Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, wakati mwingine tena ametupatia wa kuweza kuisikia sauti yake kupitia ujumbe wa neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 5, habari za Naaman jemedari wa Shamu na nabii Elisha pamoja na Gehazi. Na somo tunaloenda kujifunza siku ya leo linasema utumishi uliotukuka na miujiza ya Mungu. Ule mstari wa 16 tunasoma hivi: Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari ule wa 16. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Mstari ule wa 16, nimeanza kusoma ule wa 15. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Mstari huu unaungwa mkono pia na mstari unaopatikana kwenye mistari inayopatikana kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 11 na wa 12. Tunasoma hivi: bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima wa milele ule ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mistari tuliyoisoma, huu mstari wa 16 kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5, tunapata habari za Elisha kukataa zawadi kutoka kwa Naaman ambaye aliweza kupokea muujiza wa kutakaswa ukoma wake kupitia mikono ya nabii Elisha. Na pia tumesoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 12, tunapata maelekezo yanayotolewa na Mtume Paulo kwa Timotheo. Huu waraka ni moja ya nyaraka za kichungaji ambazo zinawasaidia watumishi wa Mungu kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hapa tunapata maelekezo Ambayo Mtume Paulo anamwelekeza Timotheo kulingana na utumishi. Utumishi wakati wote unapoitwa kuwa mtumishi, wakati wote unapoitwa kuwa mtumishi, kuna masharti yanayokukataza. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya hapo kabla ilikuwa ni sawa, lakini unapoitikia wito wa utumishi, kuna vitu ambavyo sasa unakatazwa, au kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe ufanye maamuzi ya kuvikataa kwa sababu tu umeingia kwenye utumishi. Na kwa kukataa vile vitu ambavyo vinaweza vikakukosesha katika utumishi wako, ndipo ambapo utumishi wako utakuwa ni utumishi uliotukuka, utumishi wa kiwango cha juu. Tunaposoma kwenye Biblia Waibrania 11 mstari ule wa 24, tunapata habari za wito wa Musa. Na maandiko yanasema baada ya Musa kujitambua na kujua yeye ni nani na anapaswa awe wapi, maandiko yanasema akafanya uamuzi wa busara. Na uamuzi aliofanya, uamuzi wa kwanza ulikuwa ni wa kukataa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya kufanya uamuzi huo, ndio tunaona Mungu akaweza kumtumia Musa kwa viwango vya hali ya juu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akamtumia kwa miujiza. Musa akashuhudia miujiza isiyokuwa ya kawaida katika maisha yake binafsi pamoja na maisha ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa wa miujiza ya Mungu pamoja na utumishi, au pamoja na aina ya watumishi ambao Mungu anaweza akawatumia katika kutenda miujiza. Na Mungu anaweza kutenda miujiza moja kwa moja pasipo kumtumia mtu au kutumia kitu chochote, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tunaposoma katika Biblia tunaona miujiza mingi iliyotokea Mungu hakufanya mwenyewe. Angeweza kufanya mwenyewe moja kwa moja kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini ukisoma katika Biblia unaona kwamba miujiza mingi ambayo imefanyika imewahusisha watu. Mungu amewashirikisha watu, na ni watu kama mimi na wewe. Maandiko yanasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini akaomba wakati wake mvua haikunyesha miaka 3.5, na baada ya hapo akaomba tena mvua ikanyesha. Na lile kusudi la kuomba kwamba mvua isinyeshe ilikuwa wakati ule watu walikuwa wanaabudu miungu mingine, ibada ya Baali ndio ilikuwa imetawala. Na Mungu na Eliya akaona wivu, kwa nini Mungu aliye hai aabudiwi na watu ambao amewaumba?
Ndio akaomba Mungu, na baada ya ule muda kwisha, ndipo alipoitisha mkutano wa kumdhihirisha, wa kumjulisha kwamba ni Mungu yupi wa kweli, na akakubaliana na wale manabii wa Baali kwamba tufanye madhabahu na yule Mungu atakayejibu kwa moto ndio awe Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona na kuendelea, unaona kwamba Mungu amekuwa akiwatumia watu. Haleluya. Watu kama mimi na wewe. Ndio maana Biblia inasema Eliya alikuwa ni mtu tu mwenye tabia moja na sisi, hakuwa na tofauti na sisi. Kwa hiyo kama Mungu alimtumia Eliya, ana uwezo pia wa kukutumia wewe. Ndio maana tunajifunza mafunzo haya ili tuweze kufikia kile kiwango cha kushuhudia miujiza ya Mungu ile tunayohitaji sisi maishani, lakini pia watu wengine wanaohitaji, ili tuweze kuwa ni vyombo viteule vya Mungu vinavyoweza kutumika kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine wanaohitaji miujiza ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Waliotumiwa na Mungu ni wale tu waliokuwa na sifa, na sifa hiyo ni utumishi uliotukuka. Na sababu ya Mungu kumtumia mwanadamu, kwa sababu kuna sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni uumbaji. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili aweze kumwabudu, lakini pia aweze kumtumikia. Alikuwa amemshirikisha mwanadamu katika majukumu yake. Unaona kwenye ile Mwanzo anasema kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu wakatawale. Alimfanya mwanadamu kuwa sehemu yake. Ndio maana Yesu alipokuja anawaambia watu kwamba yeyote anayeniamini mimi, kazi ninazozifanya mimi, miujiza ninayoifanya mimi, na yeye pia anaweza kuifanya, hata na kazi kubwa kuliko hizo. Kwa sababu Yesu yeye alikuwa na muda mchache hapa duniani, lakini watu waliowaacha, wafuasi ambao waliwaacha, wangeweza kuwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo anaposema kazi kubwa namna kubwa kuliko hizo, sio kwamba kuna miujiza mikubwa ambayo Yesu hakufanya wanafunzi wake watafanya, ila anachozungumzia ni ule upana, kutanuka kwa huduma. Kama yeye alimfufua Lazaro, basi wanafunzi wake wale walioamini wangeweza kuwafufua Lazaro na wengine zaidi na zaidi, watu wengine kama Lazaro na wengine zaidi na zaidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini sababu nyingine ya pili ya Mungu kumtumia mwanadamu kama mimi na wewe ni kwa sababu ya agano alilolifanya na Abraham. Kwa sababu alimwahidi Abrahamu ya kwamba atabariki uzao wa tumbo lake. Na watu waliookoka ni uzao wa Ibrahimu kwa imani, yani mimi na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapo tunaona uaminifu wa Mungu kwa agano lake na Abrahamu. Ndio sababu anaweza akakutumia mtu kama wewe kwa miujiza isiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaishi katika kipindi ambacho uhitaji wa miujiza ya Mungu ni mkubwa sana. Yaani watu wanahitaji, uhitaji wa miujiza ya Mungu sasa hivi ni mkubwa sana. Kuna matatizo ambayo yanashindikana kwa njia za kibinadamu. Madaktari wanashindwa, matajiri wanashindwa, wenye elimu wanashindwa.
Watu aina zote wanashindwa. Na matatizo kama hayo yanahitaji tu Mungu aingilie kati. Sasa kutokana na uhitaji huo, maelfu ya watu wanatafuta miujiza. Wanatafuta ni mahali gani watakapopokea miujiza yao. Wanatafuta ni mahali gani ambapo watapata suluhisho, watapata jibu la matatizo yao. Na watu wengi wanakosea. Kabla ya kuchukua hatua, kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Kuna watumishi wanaotumiwa kutenda miujiza, lakini pia kuna wahitaji. Kwa hiyo makundi haya yote mawili, kabla hujatumiwa katika miujiza kwa ajili ya watu wengine au kwa ajili ya muujiza wako, kabla ya kuchukua hatua hiyo, unatakiwa kuwa na uhakika na sio kubahatisha. Tunaposoma habari za Naaman alipoenda kwa nabii Elisha, hakuwa anabahatisha, alikuwa na uhakika. Na unapokuwa na uhakika ni lazima upokee. Hiyo ndiyo maana ya imani. Kwenye Waebrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Naamani alikwisha kujua, ndio sababu akachukua hatua, akaondoka Shami kwenda Israeli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika somo hili tutajifunza mahali sahihi na watumishi sahihi na jinsi ya kuwatambua watumishi na kuwatofautisha, kwa sababu pia kuna watumishi waliokengeuka kama Gehazi kutokana na mgawanyiko uliotokea kati ya nuru na giza. Kwenye somo letu Wafalme wa Pili sura ya 5 ule mstari wa 20, tunaona baada ya Naamani kuondoka, tunaona kile ambacho Gehazi alifanya kinyume na maelekezo ya nabii Elisha. Na hapo ndipo tofauti ilipoanza kati ya nabii Elisha pamoja na mtumishi wake msaidizi Gehazi. Wakati kwenye ule mstari wa 16 tumesoma nabii Elisha akikataa. Nimeshakwambia ukiwa mtumishi kuna vitu unatakiwa uvikatae. Wakati nabii Elisha anavikataa, ule mstari wa 20 maandiko yanasema lakini Gehazi yeye hakukubaliana na kile ambacho nabii Elisha alikuwa amekiamua.
Ule uamuzi wa nabii Elisha yeye hakukubaliana nao, na kwa sababu hakukubaliana nao ndio akamfuatia Naaman akapokea zile zawadi kwa uficho. Na ule mstari wa 27, baada ya kurudi na kuonekana ya kwamba anamdanganya nabii Elisha, Nabii Elisha akasema, basi ukoma wa Naamani utakurudia wewe. Na baada tu ya kutamka maneno hayo, kweli ukoma wa Naamani ukawa umemrudia. Maandiko yanasema ngozi yake ikawa kama theluji. Na ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka 7 tunasoma hivi: na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kilichomponza Gehazi, kwa sababu yeye tayari alishaamua ya kwamba ameamua kushirikiana na Mungu, lakini pia ameamua kushirikiana na nabii Elisha, mtu wa Mungu. Hilo tu ndio kosa lake. Na habari ambayo alikuwa amehubiriwa, habari ambayo alikuwa anaijua Gehazi, alikuwa anatambua ya kwamba Mungu ni nuru, Mungu ni mtakatifu, ndani yake hakuna doa lolote. Lakini pamoja na kujua hivyo, tunaona anaruhusu ufisadi akiwa ndani ya Mungu, akiwa na ushirika na Mungu, akiwa na ushirika na mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Kwenye Wakorinto wa pili 6:14 maandiko yanasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Ukiendelea kule anasema, au yule aaminie na asiyeamini ganifu gani? Na hapa sasa ndipo ambapo sasa tunaona kunatokea makundi mawili. Kulikuwa na kundi moja kabla ya muujiza wa Naaman. Elisha na Gehazi walikuwa pamoja, walikuwa kundi moja. Lakini sasa tunaona limezaliwa kundi jingine. Na haya makundi yanatambulishwa kutokana na vile huu mgawanyiko ulivyoweza kutokea. Tunaona Nabii Elisha kutokana na msimamo aliokuwa nao kuhusiana na sakata hili lililojitokeza la vitu vya Naaman, tunaona Nabii Elisha yeye akawa na msimamo, na Huo msimamo ulimfanya aenende katika nuru, kwa sababu Mungu ni nuru na hamna giza lolote ndani yake. Yeye akabakia kwenye nuru. Lile tukio alikumtoa kwenye nuru. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kundi la Naamani. Kundi la kwanza la Naamani ni kundi la nuru, au sehemu nyingine Biblia inaliita chumvi. Kundi la nuru au chumvi. Na hili kundi linawakilisha watumishi wote wenye wito wa kumtumikia Mungu na kudumu katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, yaani wenye mzigo na kazi ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Watumishi wote walio kwenye kundi hili wana mzigo na kazi ya Mungu. Elisha alipokataa ile hela au zile zawadi, alikataa kwa sababu ambazo tutaziona kadri tunavyoendelea na somo hili. Lakini hizo sababu kubwa ilikuwa ni kulinda huduma yake isiharibiwe, kwa sababu kuna mambo usipoyakataa yanaharibu huduma. Kuna mambo ambayo huwa tunayafanya, maamuzi ambayo huwa tunayafanya kwa ajili ya kuhakikisha tu ya kwamba huduma inaendelea kusurvive. Kwenye majaribu ambayo, kuna majaribu ambayo yanaweza yakaipiga huduma, yaani yamelenga kuibomoa huduma. Na hili lilikuwa jaribu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alimwezesha Nabii Elisha kuweza kupata mlango wa kutokea kwa jaribu hili. Na kundi hili Yesu pia alikuwa ni kielelezo, alikuwa ni mfano. Kwenye ile Yohana 10:11 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ukiendelea kule mbele zaidi anataja kundi la pili. Kwa hiyo hapa kuna kundi la Elisha, lakini kuna kundi la pili ambalo ni la Gehazi. Ili kundi la Elisha lina sifa ya kuwa na nuru na kuwa chumvi. Na kwenye kundi hili la Elisha ni kundi ambalo watumishi wake wanakuwa hawategemei miujiza bali tunda la Roho. Kwenye Wagalatia 5:22-23 tunasoma hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo kilichomfanya Nabii Elisha akatae ni kwa sababu alikuwa na tunda la Roho ndani yake. Tulishaona huko nyuma kwamba Elisha alikuwa anakataa zile zawadi zilizoletwa na Naaman. Sio kwamba alikuwa anajiweza, Kitu chochote. Tuliona kwamba kwenye chuo chake ambacho alikuwa anawafundisha wana wa manabii, hata mahali tu pa kukaa palikuwa ni pa shida. Hawakuwa hata na shoka walipoamua kwenda kukata miti ili wajenge mabweni yale. Lakini kilichomfanya Nabii Elisha akatae ni tunda la Roho. Na tunda la Roho ndilo lililomfanya pia hata Musa kule Misri. Maandiko yanasema kule Misri Musa alikuwa na haki zote kama mwana mtoto wa Farao. Alikuwa anatambulika kama mtoto wa Farao. Na hakuna mtu aliyemwambia wewe ni Mwebrania ondoka. Lakini lile tunda la Roho ndilo ambalo lilimfanya aondoke kule Misri. Maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima akakataa yeye mwenyewe, akafanya uamuzi wa kukataa. Akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa anasa kwa kitambo katika nchi ya Misri. Sasa unaona utofauti wa kundi hili na kundi jingine la pili, kundi la Gehazi. Kwa hiyo tunaona hapa sasa Nabii Elisha wametofautiana mwelekeo na Gehazi. Mwelekeo wa Gehazi sasa, yeye tangu wakati ule alipofanya uamuzi wa kuzifuata zile zawadi za Naamani, tayari alikuwa anatembea gizani. Kwa sababu tunaona tayari alimdanganya kwanza Elisha, akamdanganya pia Naamani, na hata alipoulizwa aliendelea tu kudanganya. Ni wazi kwamba alikuwa anatembea gizani. Kwa hiyo hapo tunaona mgawanyiko uliotokea. Sasa Naaman, sasa Gehazi anatembea gizani. Unajua anasema katika msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo huyu Gehazi alikuwa sawa na kenge alipokuwa na nabii Elisha, kwa sababu hakuwa anajulikana. Lakini Naamani alipotoka kule kwao, alipokuja akamkuta wapo na nabii Elisha na ni mtumishi wake, alijua pia huyu ni mamba. Lakini sasa kimetokea kitu cha kumpima, kimetokea kipimo cha kumpima. Je, kweli huyu ni mamba? Je, kweli huyu ni nuru? Na kile kipimo kikamtapika, kikamdhihirisha kwamba huyu hakuwa mamba. Kwa hiyo kwa sababu ni kenge, hatakiwi kuwa tena kwenye msafara wa mamba, anatakiwa akaungane na kenge wenzake. Unajua maandiko yanasema kwamba watu wanasema mithali au sijui ni misemo, wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Kinyume chake, ndege wasiofanana hawawezi kuruka pamoja. Ndio maana kwenye Wakorinto tumesoma kuna mapatano gani kati ya nuru na giza, au yule anayeamini na asiyeamini. Unaona Gehazi hapa tayari amekuwa ni yule ambaye haamini kile ambacho nabii Elisha anaamini.
Hapo ndio tofauti ilipoanza. Na hizi tofauti huwa zinaanza kidogo kidogo. Maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hizi tofauti inawezekana huyu Gehazi alianza kidogo kidogo, lakini baadaye ndo akaja kudhihirika kwamba hata Elisha, nabii Elisha akawa anashangaa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa sababu ni kenge, hatakiwi kuwa tena kwenye msafara wa mamba. Anatakiwa akaungane na kenge wenzake. Unajua maandiko yanasema kwamba nani watu wanasema mithali au sijui ni misemo, wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Kinyume chake, ndege wasiofanana hawawezi kuruka pamoja. Ndio maana kwenye Wakorinto tumesoma kuna mapatano gani kati ya nuru na giza, au yule anayeamini na asiyeamini. Unaona Gehazi hapa tayari amekuwa ni yule ambaye haamini kile ambacho nabii Elisha anaamini. Kwa hiyo hapo ndio tofauti ilipoanza. Na hizi tofauti huwa zinaanza kidogo kidogo. Maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hizi tofauti inawezekana huyu Gehazi alianza kidogo kidogo, lakini baadaye ndo akaja kudhihirika kwamba hata Elisha, nabii Elisha akawa anashangaa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Ila za shetani, hatimaye mzidi.